Tunafahamu bwana, penzi jipya linapoingia kwa mtu yote ule kwenye mahusiano na kwa noma kabisa yani. Yaani viposti posti, kupigiana simu na vitext vinakuwa ni vingi sana. Hebu niambie na wewe katika sehemu ya comment, wakati unaanza mapenzi yako ulionao sasa hivi ilikuwaje ile wiki ya kwanza, ile mwezi wa kwanza ule? Simu zilikuwaje za usiku? Mlikuwa mkizungumza masaa mangapi before ya kukata simu, na bando ilikuwa inahusika vipi? Kama umezoea kuweka MB tu afu unakutana na mtoto anataka kuzungumza, ilikuwaje kwa upande wako? Sasa tunafahamu pia dadake na Diamond kwa maana Esma Platnumz pia sasa hivi naye yupo katika penzi jipya, na kule kwenye Insta story wapi kwenye kuposti video huko amekuwa akiposti sana. Nadhani mtoto sasa hivi kazama kabisa kwenye penzi na ameshindwa kujizuia. Wanasemaga bwana penzi kikohozi, kwa hiyo muda wote bwana anajaribu tu kulinanilia, kulionyesha kwenye jamii. Sasa kupitia peji yake ya Instagram, Esma Platnumz pia ameweza kushare ujumbe mwingine pia. Huu ni mwingine tu. Yaani tunajaribu kuzisoma tu hizi mara kwa mara. Sasa ameandika kwamba haya marafiki zangu, tumetimiza miezi miwili, na wakumbusha tu mlonipa wiki mbili na makonde wangu na watagi hapo chini, na yakitimiza mwaka tutafanya shughuli. Wale nilobeti na nyie pesa zangu mtatoa kwenye pesa. Stakagi mchezo uishi. Akaweka emoji fulani vya kucheka, akawatagi pale Wichex Daxi, akamtagi pia Priska Kisuda, Mausta na wengine wengi hapo sehemu ya chini amejaribu kuwatagi. Sasa inawezekana labda kuna watu ambao walimwambia kwamba bwana, hili penzi lako bwana, mbona kama limekuja speed sana, itakuwa litaisha tu kwa muda kadhaa ama kwa muda fulani hivi. So labda ni katika sehemu ya utani na vitu vingine kama hizo, watu wake wa karibu wamejaribu kuwatagi pia. Nimejaribu kusoma pia comment za Tanzania hapa chini, ama watu ambao pia wanamfuatilia Esma wenyewe ameandika ila Esma jamani, hongera kwa miezi miwili. Na yeye akareply kwa kuandika kwamba mimi mwenyewe mke wa mtu na watoto, au hulijui hilo? Jaribu kumnanilia hapa. Kuna mtu ambaye alitoa comment yake akasema kwamba sasa kashamuoa. Umeona, nadhani hapa Esma alikuwa anajaribu kuwajibu hawa watu ambao wamejaribu kucomment hapa. Mwingine kaandika kwamba we naye hayo maneno kwa nini usimwambie huyo mwanaume? Sasa Esma anakosa gani hapo? Mwache yale raha zake. Najaribu watu wanajaribu kujibishana katika sehemu nyingi nyingi hapa. Mshikaji mwenyewe Jembe One akaandika kwamba tunazeeka wote, akaweka na alama ya kufuli na alama fulani vya love. Nikamwona pia hapa Esma Platnumz pia akashusha comment yake hapa ya kuandika love zote mbili. Comment ya mwisho ambayo pia nataka nikusomee hapa, huyo anaitwa Shailene J, yeye underscore J, ameandika kwamba Esma, kwa umri unaoelekea na watoto wakubwa ulionao, hii sio type ya mwanaume unatakiwa kudeti nao na kutupostia mitandaoni humu jamani, kuna muda tukue. Akaendelea kwa kuandika kwamba sema tatizo wanawake tunapenda sana. Ametumia kauli fulani hivi mpaka pawake moto, ndio maana tunakosa maamuzi ya busara na kutojali kabisa. Anyways, hongera na ila tunakuombea haya yawe mahusiano yako yatakayodumu na ndoa ikadumu pia. Nimeona hapa kwa chini kuna watu wengi sana wamejaribu ku comment hapa na kushusha maoni yao pia. Juma Lokole ni miongoni mwa watu pia ambao wamejaribu ku comment hapa na kuandika kuwa tuwaambie ukweli au tuache ache kwanza, akacheka tu hivyo. Ukienda katika posti ya Esma, nadhani sasa hivi ina masaa kama 5 hivi tangia ipostiwe, utakutana na hizi comment pia, utakutana na huu ujumbe ambao pia nimejaribu kusomea hapa. Na pia utakuwa unazungumziaje, unaliona wapi ile penzi la Esma jipya kabisa? Kila siku anatushushia tu taarifa nyingi nyingi. Hebu niambie katika sehemu ya comment pia unalizungumziaje ili utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, that is my ID name. Hapa ni Bongo Plus TV. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.